Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja Karibu katika uchambuzi mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zimechezwa siku ya jana. Niko na mchambuzi mzee wa data Ramadhan Mbwaduke ambaye umezoea kumuona kupitia vyombo mbalimbali vya habari akitoa uchambuzi makini sana kuhusu mechi mbalimbali. Tuko naye hapa, pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo sasa hivi kwa Christmas na mwaka mpya kuna ofa babu kubwa kwa ajili yako. Tunaenda kuangazia mchezo ambao umechezwa siku ya jana pale Azam Complex Chamazi, ambapo Simba dhidi ya KMC, na Simba aliruhusu bao 2-2 kwenye uwanja wa nyumbani. Mbwaduke yeye kwa upande wake ameuonaje mchezo huu ndani ya dakika 90?
Yes, kimsingi ni mechi ambayo naona kana kwamba KMC chini ya Mwalimu Mwalimu walifanya stadi za kutosha juu ya namna gani ya kucheza na Simba. Simba iliyo katika kiwango bora, Simba ambayo hivi karibuni imetoka kushinda mabao 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca, ambayo Wydad ni timu namba 2 kwa ubora barani Afrika. Wakala 2-0 safi katika kundi lao la B la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wanakuja kucheza na KMC ambayo yenyewe wakati wanaenda kwenye mechi hii ilikuwa inashika nafasi ya 5. Sasa namna gani ya kufanya? Mwalimu Mwalimu alichofanya ni kuangalia weakness kubwa ya Simba ambayo ni nini? Ni kwamba Simba wanaposhambulia, ikitokea wamenyang'anywa mpira, wewe ukipata mpira ukifanya shambulizi la ghafla, basi unaweza ukapata fursa za kuweza kuwadhuru, kwa sababu wao katika ile kinachoitwa negative transition, mabadiliko kutoka kushambulia kwenda kuzuia, Simba wana kasoro kidogo, na ndio maana wameruhusu mabao mengi msimu huu. Sasa KMC chini ya Mwalimu Mwalimu waliona kana kwamba hapa ndo pa kuwekeza, na alisema, na ndicho kilichoonekana. Lakini Simba kwa upande wao nilichoona, Mwalimu Benchika na benchi lake la ufundi, especially wale watu wao waliokuwa soma wapinzani, tunasema maanalyst, pengine hawakufanya kazi yao vizuri au ripoti yao haikufanywa kazi vizuri, kwa sababu KMC hivi karibuni cheza yao kufunga kwao mabao ina watu maalum huwa inawatumia kutengeneza madhara kwa wapinzani. Nazungumzia nani? Nazungumzia Waziri Junior Shentembo. Wakati wakienda kwenye mechi hii alikuwa tayari ameshafunga mabao 5. Alikuwa amecheza dakika 889, mechi 11, ashapiga mashuti 16, 7 amelenga lango, ana mabao hayo 5. Yuko kwenye kiwango kizuri kwa sababu mabao 5 ni kati ya mabao 13 ambayo wamefunga KMC mpaka kabla ya mechi dhidi ya Simba. Kuna mtu anaitwa Awesu Awesu. Awesu yeye of course Shentembo alikuwa amecheza mechi 12. Awesu yeye mechi 11, dakika 632. Awesu alikuwa amepiga mashuti 5, 4 amelenga lango, ana mabao 2, ana assist 3. Lakini kuna mtu anaitwa Ibrahim Ahmed, yule mchezaji wa kimataifa kutoka Somalia. Yeye Ibrahim Ahmed mpaka kufikia mechi ile kabla hajacheza ndo mchezaji hatari kwa kufanya majaribio ya kufunga dhidi ya wapinzani. Alikuwa yeye amecheza mechi 7 tu, dakika 451, lakini tayari alishapiga mashuti 20. Si umeshaona? Mashuti 20, 13 on target, ambayo ni shooting accuracy ya 65%. Alikuwa tayari ameshafunga mabao 2. Alikuwa tayari ameshatoa assist 2. Kwa hiyo unaona watu watatu walivyokuwa hatari kiasi gani. Sasa hawa niliowataja sio kwamba wengine nao kucheza vizuri, walicheza vizuri, ila hao walikuwa hatari zaidi kuelekea lango la Simba. Na kwa namna moja ama nyingine ndio walishiriki kutengeneza hatari nyingi kati ya zile walizotengeneza KMC kulielekea lango la Simba. Bao la kwanza alifunga Shentembo ambaye ndo kama nilivyokuambia alikuwa ameingia kwenye mechi na mabao 5. La pili alifunga Shentembo. Kwa hiyo ina maana amefikisha mabao 7, mabao 2 katika mechi hii, kwa sababu alipata hiyo fursa ambayo pengine wangemstadi vizuri, maana yake walinzi wa Simba au Simba kwa ujumla wakati wanacheza na KMC wahakikishe kila hali huyu mwamba huyu Shentembo asipate nafasi ya kuadhuru kwa namna aliyofanya. Lakini mikimbio ya Ibrahim Ahmed, lakini Awesu Awesu pale katikati ilikuwa hatari sana kuelekea lango la Simba. Kwa mfano bao la kwanza alofunga Shentembo, kumbuka faul alichezewa nani? Awesu Awesu, si ndio? Akiwa chini Awesu akafanikiwa ili bao ambalo lilikuwa mjadala kidogo kufanya kama anautenga hivi mpira kwa mkono. Wakati huo mwamuzi Yungale akizungumza na Onana na Kapombe. Simba wakafanya kosa, badala kwenda kuzinga lile eneo ili wasipige pasi za haraka, kwa sababu wenye mpira huwa wanapiga kwa haraka. Nyinyi mkiwa bado umbile lenu la kiulinzi bado hamjaimarika, kwa haraka haraka wanaenda kuwadhuru. Sasa aliyefanya mchezo huu ni nani? Awesu Awesu katika wale watatu niliowataja. Alifanya kama anaweka mpira vizuri, ukiwa bado unatambaa, mwamuzi hakuona na waamuzi wasaidizi, waamuzi wengine, maana waamuzi nao ni timu, wangeona pengine wangemstua kwamba mpira haujawa dead ball, haujasimama wakati unaikwa vizuri, ukapigwa kwa haraka, ukienda ukamkuta Shentembo aliyekimbia kwa nyuma, akiwa wachezaji wengine wa Simba akiwa hawapo katika maeneo yao, akafunga bao zuri. Yes, zuri lililotokana na makosa ya kibinadamu ya waamuzi kutoona ule mpira kwamba haukuwa umesimama, lakini yeye kwani anakosa gani? Akishapata fursa anafunga, akafunga hilo bao. Lakini hata bao lingine lilikuja kufungwa na Shentembo tena ni ile ya uwezo wake kukimbia nyuma ya mabeki. Simba wenyewe, Simba nao wakafunga mabao mawili. Lakini ilikuwa vipi? Ni kwamba wao mechi nzima walikuwa wanateza nafasi nyingi zaidi, lakini hawazitumii vizuri. Hawakuwa kwenye kiwango chao jana, kwa sababu walioanza, of course, alianza captain John Bocco ambaye mwalimu alishawishika kumwanzisha kwa sababu ya kile alichokifanya, kwa mfano katika mechi dhidi ya Kagera Sugar. Bocco anaelekea mechi alikuwa amecheza dakika 139, lakini alishapiga mashuti manne. Katika mashuti manne, matatu yamelenga lango, ambayo ni shooting accuracy ya 75%. Ana mabao mawili katika dakika chache 139. Umbile lake mnara futi 6 plus. Mwalimu anashawishika kumwanzisha kwa kuzingatia kwamba Baleke katika mechi zilizopita za ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mechi tatu alizoanzishwa Baleke kabla ile mechi dhidi ya Wydad alikuwa amepiga mashuti 7, aliolenga moja, lango ni moja tu, mengine yote nje, hana goli, hana assist, sio? Kwa hiyo mwalimu anaona kabisa kumsaidia Baleke sio kumtisha mzigo mzito kwa sasa, hebu mpumzishe kidogo, kumrejesha katika utimamu wake wa uwanjani kimwili na kiakili. Sasa alianza Bocco, mfumo ambao ulihusisha kuwapo kwa Onana, Kibudi, lakini Simba hawakuwa na madhara ya kutosha kwenye lango la KMC ambako kulipo na walinzi kipa wao kina Wilbard Maseke, walinzi wakiwemo kina Gamba, sio? Sasa mwisho wa siku Simba akapata mabao akiwemo lile la pili lilofungwa na Baleke, lakini ni kwamba walicheza nafasi kadhaa kuzitumia, lakini na KMC nao kutumia mfumo au mtindo aliotumia mwalimu wa kuidhuru Simba kwa mipira kushtukiza, walipata nafasi kadhaa nao hawakuzitumia vizuri, ikiwamo kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza, ipo dakika ya 43 kwa mfano alikuwa ni Ahmed Ibrahim Ahmed alishindwa kutumia nafasi wakati wao wakiwa wengi kwenda kushambulia lango la Simba. Lakini pia Waziri Junior Shentembo ilimkuta, japo amefunga mabao mawili lakini alipoteza nafasi kadhaa. Lakini pia George Makanga, kuna dakika kuelekea dakika 45 KMC walipata nafasi, shambulizi la kushtukiza, wao wakiwa watatu dhidi ya beki mmoja wa Simba, katika kutumia ule ule udhaifu aliogundua mwalimu, na alisema wa kwamba Simba wanaposhambulia ukiwanyang'anya mpira ghafla kwenye backline yao huwa wana shida katika kurudi kwenye nafasi zao. Kwa ukifanya counter attack unawafunga. Kwa hiyo nao walifanya hivyo. Hiyo nafasi dakika 43 na 45 naikumbuka, KMC wachezaji watatu wanaelekea kulidhuru lango la Simba likiwa na mchezaji mmoja katika eneo la ulinzi, walishindwa kutumia hiyo nafasi. Wakati kwa kawaida mkiwa wachezaji watatu mnakabiliana na mchezaji mmoja upinzani, labda mshindi wenyewe, kwa sababu wachezaji watatu mchezaji mmoja atawazuiaje? Kwenye soka mchezaji mmoja ana uwezo wa kuwapita wachezaji watatu si ndio? Lakini mchezaji mmoja hana uwezo kuzuia wachezaji watatu. Sijui unaelewa vizuri. Yaani kuna wachezaji wa kaliba, kwa mfano Lionel Messi, sio? Clatous Chota Chama akiwa kwenye kiwango chake, Peodoh Pacome Zouzoua, wana uwezo wachezaji watatu akawapunguza akawaacha kirahisi kabisa, kwa sababu ya uwezo wa ziada walionao katika kupiga chenga. Lakini hakuna mchezaji duniani awe na uwezo, wanakuja wachezaji watatu vizuri wana mpira wazuia. Anawazuiaje sasa? Ukienda kwa mmoja sasa apiga kwa mwingine, ukienda mwingine apige kwa mwingine. Kwa hiyo ikitokea 3v1 nyinyi mnaoshambulia ndo mko watatu, hilo goli KMC walipata mazingira kama hayo mara kadhaa, ikiwamo nyingine tena ilimhusisha George Makanga, ndo aliyekuwa na mpira wa mwisho, alikuwepo Shentembo nafasi nzuri, Ibrahim Ahmed nafasi nzuri, lakini George Makanga akitokea upande wa kulia Kwa mastaajabu ya wengi, kuvuka tu mstari wakati wa uwanja, badala kuwapasia wenzake wakafunge, akafanya jaribio yeye kutoka karibu na kati ya mstari wa uwanja. Matokeo yake ilikuwa ni kama back pass kwa kipa Ayub Lakred. Umeshaona? Kwa hiyo mazingira kama haya pengine wangeweza kupata mabao, lakini kwa namna ambavyo Simba nao walipoteza nafasi za kufunga, mechi ili deserve, ilistahili kuwa 2-2, ingawa kulikuwa na talking points ikiwamo bao la kwanza ile la penalty alifunga Saido Ntibazonkiza. Kwa tulionufaika kuangalia marejeo ya video, haikustahili kwa penalty. Waamuzi walichemsha kwa sababu wakati anaanguka yule bwana mkono wake ulikuwa katika eneo la kiasili na hakuonekana kuushika, lakini hata angeshika wakati anaanguka pale bado hiyo haistahili kuwa penalty. Lakini mwisho wa siku wao nao ni binadamu. Mimi nasema hivi kwa kujiamini, niliangalia marejeo ya video, wao hawakunufaika hivyo kwa sababu watumie VAR. Lakini hata bao la kwanza hilo lilofungwa na Shentembo la kwanza kwa faulo ya haraka iliyopigwa na KMC wakati mwamuzi anaangalia upande mwingine, tatizo naliona ilikuwa ni kwamba mpira haukuwa umekufa. Sio swala mwamuzi kuangalia upande mwingine, mwamuzi wala sio issue, kwa sababu hapa watazamaji wako nao wafahamu vizuri, free kick inapotokea wanaoomba kuwekwa ukuta upangwe ni timu yenye mpira inayoshambulia. Sio, umeelewana vizuri? Kwa maana kwamba ikitokea foul, nyinyi mkiwa smart enough, na ni mafunzo very basic, mnatakiwa walau mchezaji mmoja aende akazuiezuie pale ili isipigwe foul ya haraka, kwa sababu ikipigwa haraka nyinyi mnaozuia mnakuwa bado hamjajipanga, kuna hatari mkafungwa. Kwa hiyo pale ukiona wachezaji weledi wote professionals, huwa lazima mmoja anaenda pale kuzugazuga, kupoteza dakika mbili tatu, sekunde mbili tatu, ili nyinyi mkajipange. Na ndivyo ambavyo hufanya, na Simba walipaswa kufanya hivyo, hawakufanya hivyo. KMC wakawa smart enough, hususan Awesu Awesu, kuanzisha mpira kwa haraka. Tatizo tu kwamba haukuwa umekufa, lakini mengine yote yalikuwa excellent, ulikuwa executed vizuri sana. Na mifano namna hii ipo mingi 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 mingi. Simba washawahi kufunga bao katika kombe la shirikisho la Azam. Bernard Morrison aliuanzisha haraka sana, nadhani ilikuwa uwanja Nelson Mandela Rukwa, Songea, Maji Maji Songea, likafungwa bao, wala hakuna shida. Mimi nakumbuka tukio mojawapo, hata watazamaji wako wanaweza kutafuta kwenye YouTube, ni matukio mengi sana, lakini moja ilikuwa Real Madrid wanacheza na Sevilla. Foul walipata Real Madrid karibu na lango la Sevilla. Mwamuzi alikuwa anapanga ukuta wa wachezaji wa Sevilla. Nacho akiwa peke yake akaona fursa, akapiga mpira ukaenda wavuni peke yake, hamna hata mtu akuzuia kwa sababu wao wanaendelea kujipanga. Mwamuzi alipokuja kustuka mpira umeingia wavuni, alichofanya nini? Kati. Ni kawaida, kawaida kabisa. Kwa hiyo mabao yalikuwa katika mazingira kama hayo, yalikuwa niliona na pia nichangie. Lakini bao lingine lile la pili ambalo lilifungwa na Shentembo, foul ya Tips Evans, mpira wa maana aliupiga wa kucurve alafu una nguvu. Ayub Lakred, kipa ambaye hivi karibuni amefanya makubwa sana na kujipa heshima baada ya kuanza kwa misukosuko kidogo. Mpira ulimjia ulimtatiza, alikuwa na option mbili kwa mimi ninavyoona. Moja, autoe nje asilete mbwembwe. Option ya pili, yani uamuzi wa pili ni kuupoza makali udondoke alafu auokote. Yeye alichagua ya pili. Sawa, ambayo sio kosa. Ndio maana hata mimi nasema ndio ilikuwa option sahihi. Sasa huwa kuna changamoto pia kucheza kwenye artificial turf, viwanja vya nyasi bandia. Sometimes mpira ubehave, sometimes nasema baadhi ya nyakati, sio mara zote. Mpira hauendi vile unavyotarajia wewe. Yeye kaupoza makali, udondoke chini uchukue. Kama unaangalia marejeo ya video, ule mpira ulivyodunda, unajua ulienda wapi? Ulienda ndani kule. Akavurugwa na Credit, sio? Alichokifanya ambacho ni sahihi pia, aliongeza mwili wake mkubwa ili kumsumbua Shentembo katika kufunga. Shentembo alikuwa mzuri zaidi katika kutumia nafasi akafunga. Kwa hiyo ni kosa amefanya, lakini kosa ambalo sababu ndio hizi nilizotoka kuzieleza kwa mtazamo wangu mimi. Lakini hivi kipa akishatokea mpira ameucheza umedondoka, kanuni zinataka wa kwanza kufika na kuokoa kama ni kwa hatari ni walinzi. Wapi alikuwa Che Malone Fondoh? Wapi alikuwa Enoch Inonga Baka? Wapi walikuwa mabeki in short wa Simba au walinzi au wachezaji wa Simba kuondosha katika hatari mpira ambao kipa wao ameucheza? Kwa nini amewahi mshambuliaji wa KMC Shentembo na sio wao walinzi? Kwa hiyo nao pao wana nafasi yao. Wakati tuna wengine wana haraka haraka, Lakred kazingua, ameanza tena yale yale. Huyu kipa nishaambia huyu tumepigwa. Angalieni kiufundi zaidi. Ni kweli makosa amefanya. Makosa ambayo lakini yalifanya mpira usiende wavuni. Ulipodondoka, nimeelezea mazingira. Ukienda ndani, aliyewahi mchezaji wa KMC kwa nini? Mshaona? Mwisho wa siku Ni sare iliyostahili, naona 2-2, lakini ambayo inampa mwalimu Abdelhak Benchikha kazi nyingine ya ziada na benchi lake la ufundi kuendelea kuisuka timu yake.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.